Hamjambo jamani. Mambo.
Jamani, maiki zimesogea sana, hamna hata pa kuweka karatasi.
Tuendelee basi.
Au utaendelea? Mko tayari eh?
Nani kiti chake kiko chini sana.
Kiti cha kiongozi eh?
Kwa nisimame au?
Tubadilishie.
Au nisogee hivi?
Mpeni hivi vyeupe, mpandishie viwili. Vyeupe mpandishie viwili.
Hivyo hapo hivyo hapo.
Mpandishie viwili, mpandishie viwili.
Twende basi.
Mpandishie viwili kwa juu.
Twende.
Toa hicho kimoja. Hicho kiko chini. Mpandisheni hivyo vyeupe viwili hapo.
Hebu ngoja kwanza.
Hebu tuone Loni. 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 Naomba earphone.
Hii hapa. Hii poa.
Leta.
Hii mko vizuri.
Mko tayari eh?
Wale wa live kama labda watu wa live hao.
Tuendelee.
Mko tayari jamani?
Tupo tayari.
Mbele yenu ni viongozi mbalimbali wa kitaifa, watatu waliokuwa kwenye kamera zenu. Katikati ni kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe, pembeni yake ni ndugu Mohamed Babu, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa chama chetu, na huku ni katibu mkuu ndugu Dorothy Semu. Kiongozi wa chama ana machache ya kuzungumza nanyi na katibu mkuu atakuwa ananyongeza kidogo baadaye. Karibu kiongozi. Mbele yenu ni viongozi mbalimbali wa kitaifa, watatu waliokuwa kwenye kamera zenu. Chama ndugu Zitto Kabwe, pembeni Mohamed Babu, usalama wa chama chetu, kiongozi wa chama na machache ya kuzungumza nanyi na katibu mkuu atakuwa ananyongeza kidogo baadaye. Karibu kiongozi.
Habari za asubuhi. Mbona tension hivi? Relax bana. Usiwe na tension. Joseph, tutamaliza sasa hivi tu, ni Facebook sana. Kwanza nawashukuru kwa kuitikia wito kufika. Jambo la kwanza, nampongeza Samatta kwa mabao aliyofunga juzi. Yameipa heshima. Jambo la pili, natoa kwa niaba ya chama pongezi zangu za dhati kwa mwanaharakati wa haki za watoto wa kike Rebecca Gyumi kwa tuzo aliyopata ya UN, tuzo ambayo inapandisha heshima kubwa kwa nchi, kwa sababu watu ambao wamepata tuzo ile toka Umoja wa Mataifa uanzishwe ni pamoja na kina Mandela na kadhalika, na inawezekana kabisa kwamba Rebecca akawa ni Mtanzania wa kwanza kupata tuzo ya namna ile.
Kwa hiyo napenda kutoa shukurani na pongezi za dhati kwake na kuitaka serikali itambue hilo, maana hatujaona statement yoyote ya serikali kutambua kazi ambazo amezifanya Rebecca, hasa ile kazi yake ya umri wa watoto ambao wanafunga ndoa, haki ya watoto kufunga ndoa katika umri mdogo ambao alienda kuchallenge mahakamani. Kwa hiyo yeye pamoja na wanasheria wake wote ambao walihusika katika kesi ile, nawapongeza sana kwa sababu imeletea heshima nchi yetu na ameingia katika rekodi ya watu ambao wamepata tuzo ya Umoja wa Mataifa. So nisema nianze na haya ili kuweka hali sawa, maana naona tension iko kubwa sana. Tulie, hamna mambo ya ajabu kabisa katika statement.